Uhondo TV tukiwa bado tunaendelea kukusogezea kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kunako jimbo la Kongwa mkoani Dodoma, Spika Job Ndugai amepata kura 850, Dr. Samora Mshanga kura 20, Isaya Mngulumi kura 19. Lakini pia tukiwa tunaendelea kukujuza matokeo katika sehemu mbalimbali, kunako jimbo la Kigamboni, matokeo kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Kigamboni, aliyekuwa naibu waziri wa afya Faustine Ndugulile ameibuka mshindi wa kura za maoni Kigamboni kwa kupata kura 190. Mshindi wa pili ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye amepata kura 122.
Kutoka CCM oye! Kutoka kura 122 tunakwenda kura 190. Ni Ndugulile Faustine. Ndugulile Faustine ndiye ameongoza kura za maoni kwa kupata kura 190. Anayefuatia ni Makonda Paul Christian amepata kura 122, na anayefuata ni Aswa Kachwamba Abubakar amepata kura 39. Anayefuata ni Sanga Nyakisa amepata kura 15. Alafu kuna kura 5 ambaye ni Mbwana Martin Francis. Baadaye akafuata kura 3 na wakula 2 na wakula 1 na wakula 0. CCM oye! Kwa hiyo niwashukuru sana wajumbe kwa kazi kubwa mlioifanya, na nimesema tena na nitarudia tena kusema SSS, huu ni mchakato wa kura za maoni.
Lakini pia vile vile nikikuangazia katika jimbo la Ubungo, matokeo kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Ubungo, aliyekuwa katibu mkuu Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo amepata kura 172 akifuatiwa na Mwamtum Mgonja aliyepata kura 73. Jumla ya wapiga kura katika jimbo la Ubungo walikuwa ni 375. Kwa matokeo hayo, Profesa Kitila anaweza kuteuliwa kuwakilisha CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hizi ni miongoni mwa update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari na update mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.